Binji Kongo jini Uganda. Tuku tukumba. Ezemona no wa. Ngada ngada nkwa. Ise. Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia lazima kuwepo na jambo. Ni lazima kutakuwepo na jambo. Mbiu ya mgambo ikilia lazima iwepo na jambo. Hivi mtajuaje kuwa mimi ni mimi na mimi ndio niko? Nitawala na nitatawala, wapende wasipende. Hivi sasa nimerejea, nimerejea hivi, nimekasirika. Itakuwaje nikikupa kazi wewe utashindwa kuitimiza? Itakuwaje wahenga na wahenguzi washinde kuiona kitakachotokea kesho? Haiwezi kuwepo. Hamna siku hata moja mimi nitakuja kushindwa, la hasha. Itakuweje useme ya kwamba mwanamke na ambaye unampenda nje huwezi ukamleta nyumbani kwako? Haiwezi. Basi kwa hilo jambo wanaume wote mnapaswa kuitia akilini mwenyu ya kwamba wanawake wote wanafanana na wanawake wote wanapaswa kutiwa ndani ya nyumba hiyo.
Mzee wa mababu,
Mama Sifuna,
naweza ingia?
kuja kinyume nyume, kuja kinyume nyume kidogo, isimu inaonekana hapa. Ha! Ha! Mama Sifuna,
Ndio mzee wa mababu,
Mama Sifuna, Mama Sifuna, nitazame, nitazame kwa makini sana.
ndio mzee wa mababu,
Itakuweje kazi yetu ishindwe kufaulu?
ndio maana nimerejea kwako mzee wa mababu.
Mama Sifuna, anga inatatarika.
Na mzee wa mababu,
Wajua saa zingine hupaswi kuwa unasema ukweli, unamwaya mtama mbele ya kuku wengi.
najua hilo mzee wa mababu.
Basi itakuweje yule mwanamke na ambao uliyemsaidia akaamua kumleta mtoto wake, leo hii anashindwa kuileta mtoto wake mara ya pili, itakuwaje?
Mzee wa mababu, hapo kuna shida, kwa maana hata kuna mfanyakazi mmoja aliuliwa na wakina Omari wakiwa na Hawa. Ndio maana nimekuja hapa kwako.
Mama Sifuna,
Ndio mzee wa mababu,
nisikilize na nisikilize kwa makini sana,
na kusikiliza
hatuna muda wa kupoteza. Je, unanipata?
na kupata mzee wa mababu,
Hatuna muda wa kupoteza.
na kuelewa.
Chukua kombo lile kaweze kujifunga, kwa kuwa leo hii lazima kitendo kitafanyika.
Ndio mzee wa mababu.
Nanjira mao ae, nanjira mao ae, nanjira mao ae, nanjira mao, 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 nanjira mao.
Ae, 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 Ae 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 nanjira mao ae ae ae.
Eze mona no wan chuku chukumba ngada ngada nkwa eze mona no wan ise. Anga inatatarika, ndio anga inatatarika. Mama Sifuna, nataka ushikwe na hasira.
Na mzaa mababu.
Shikwa na hasira Mama Sifuna. Kasirika Mama Sifuna. Kasirika Mama Sifuna, nimesema ukasirike.
Ezemu, wachana na mimi, wachana na mimi.
Kasirika Mama Sifuna. Kasirika Mama Sifuna.
Nimekuja hapa unitibu, si ati unipike.
Kasirika Mama Sifuna.
Wachana na mimi Ezemo, kwa maana tunahangaika na ukiwa Ezemo uko uhai na tunahangaika.
Kasirika esemwa. Huku chukumba. Ngada ngada nkwa.
Nataka tufanye kazi yenye tulikuwa tunafanya mwanzoni, mbona tushindwe?
Umeuliza swali la maana sana. Mbona iweje tushindwe?
Hiyo ndio swali nimekuuliza, kwa maana hii mpango zote wewe ndio unanipa, na nikienda pale haziendi venye umesema.
Mama Sifuna, umeuliza swali la maana sana.
Naam,
Iweje tushindwe? Kwani yule na ambaye anaweza ana nini?
hiyo ndio swali nimekuja kukuuliza, kwa maana tulipoteza msichana mmoja na mwenye kuleta mtoto nilimuokoa kama hawana Omari wanataka kummaliza.
Kasirika Mama Sifuna, hujakasirika.
Kwa nini?
Kasirika Mama Sifuna.
Kwa nini?
Kasirika Mama Sifuna.
Ndio maana nimekuja mahali hapa.
Mama Sifuna,
Niambie Ezemo,
leo hii ni siku ya urejesho.
na ujue bado niko na haja ya kwenda kuchukua ule mtoto kwa mikono za kina Omari.
Mama Sifuna,
Naam,
kama rap tulimvunja mguu akashindwa kutembea.
ndio hiyo sasa.
Mama Sifuna,
Nakusikiza
kuna watu tuliwekea miguu ya ng'ombe wakashindwa kutembea. Mama Sifuna,
na kuelewa Ezemo,
kuna watu tuliwapokonya nyota yao.
na tukaitumia
Itakuwaje leo hii tunashindwa?
hiyo kitu, ndio imenirutisha kwako, kwa ajili hakuna chochote chenye unanituma niende nipange kinafanyika. Nimekuja ya mwanzo na ya mwisho, nataka unitibu. Ukishanitibu uniachie kila mission, na naanza na ule mtoto Omari walichukua.
Mama Sifuna,
Naam,
toa viatu yako uketi katikati, uketi katikati kabisa.
mzee mababu, na sichukue hii nyoka nikae chini.
Ndio, la hasha, nyoka hiyo, nyoka hiyo pia iko kwenye suluhisho. Mama Sifuna, Mama Sifuna, Mama Sifuna,
Naam, mzee wa mababu,
je, ni wapi mvua ilianza kukupigia? Unapaswa kujiuliza swali kama hilo.
nikiwa karibu kukaribia mahali Omari walikuwa,
Mimi tangu nirudi nilikuwa na ngoja siku kama hii itaweza kuwadia. Siku wewe utaketi chini na kujiuliza kwamba ni kipi hilo ulichokikosea. Kosa lako la kwanza ilikuwa ni kumwamini binadamu. Ndio unanipata Mama Sifuna,
nakupata.
wewe ukawaamini binadamu, lakini mimi kama Ezemuona na chuku chukumba ngada ngada nkwa Ezemuona no hayawi hayawi siku zote ufanya nini? Huwa Ngoja ngoja umiza matumbo ndio, lakini subira huvuta heri. Je, unanielewa Mama Sifuna?
Nakuelewa, lakini ujue nataka ule mtoto, nataka ule mtoto mzee wa mababu.
Subira huvuta heri.
Lazima huyo mtoto nimrekeshe baharini kwenye tulikuwa tunataka kumpeleka.
Mama Sifuna, yule mtoto ako na nyota, ndio.
Na mzee wa mababu, ndio
Yule mtoto anaweza akauweka uhasama dhidi ya mizimwi pamoja na binadamu. Je, unanielewa Mama Sifuna?
nakuelewa Ezemo.
Anaweza akafanya nini? Anaweza akafanya nini?
Kwa nini unafukuza mwenye anakuja umsaidie?
Wewe ondoka hapo.
Wanahitaji usaidizi wako Ezemo, kwa maana wamesikia sauti yako.
Wewe ondoka hapo. Wewe ondoka hapo. Achana na mimi. Niache. Nimesema uniache. Mama Sifuna,
Naam Ezemo,
naongelesha maroho. Maroho za uoga. Hivi sasa Clone yuko wapi?
hayuko tena.
Hayuko tena. Ndio, umesema kweli kabisa. Kitu ya maana na ambacho nimekifanya ni kuwakosanisha binadamu wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi roho ya Mama Malindi imeamka ndani ya binti anayeitwa Ema.
Ndio mzee wa mababu, na hiyo ndio kitu tunataka sana, isumbue kabisa watu wasijue na wasipate.
Roho ya Mama Malindi nimeituma ndani ya Ema kuwakosanisha Ema, afanye watu wakose kuamini mitume. Ndio, hiyo ni kazi yangu na najivunia sana. Je, unajua ni kwa nini?
Najua mzee wa mababu
Kwa sababu wakati watu wakitakosa kuamini mitume, nasi tutapata nguvu zaidi.
za kutawala nchi mzima.
Tutatawala, tutawala na tutatawala, wapende wasipende. Ndiyo Mama Sifuna,
Na mzee wa mababu, ukumbuke tena dada Sara, yeye ndio huwa anaomba hizo mitume wanainuka. Kwa maana ukiangamiza, ukikosanisha, ukiingia ndani ya Hawa ya Ema aende akosanishe mitume, watu wasiamini mitume. Kumbuka huyo dada Sara na hiyo maombi yake, kwa maana ana nguvu sana.
watu watamsubiri Ema kumwaya mtama, ila watambulia patupu, kwa sababu nimemwambukiza roho ya Mama Malindi. Tayari Ema anachokifanya hakijui. Ndiyo, hakijui, hakijui. Sasa hivi watakosana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo itakuwa ni furaha yetu. Watafanya watazamaji wao wakose kuwa na imani. Hiyo faida itakuwa ni kwa nani?
Kwetu misimu zitafurahia.
Basi wakati watu watakuwa wanashindwa kuamini, nasi tutaandamana moja kwa moja. Mama Sifuna,
Na mzee wa mababu,
kuna watu na ambao ni tishio sana, na watu hao wanapaswa kupewa majeraha. Je, unanipata Mama Sifuna?
nakupata.
Sumu na ambayo ulimdunga mtoto yule, kwa kuwa kama sio sisi tunaweza kukaa na yeye, hakuna mtu na ambaye atakuwa na yeye.
Ndio mzee wa mababu, nakumbuka.
Yule mtoto ako na nyota, nyota yake inaweza ikaiokoa dunia mzima, lakini kwa kuwa huyo mtoto ako na nyota, lazima atautumikia, lazima atautumikia roho za giza, hemaya ya giza, ufalme wa giza, ufalme wa kumwagikaji damu, ufalme wa kuangamiza watu.
Ndio mzee wa mababu, ndio mzee wa mababu, ndio mzee wa mababu,
Je, unanipata Mama Sifuna?
nakupata.
Mama Sifuna, Amka, amka, amka.
Naam mzee wa mababu,
Amka Mama Shifuna, amka. Amka, amka, amka. Amka Mama Shifuna, amka. Shika Mama Shifuna. Nakutuma ero. Nakutuma Nenda upambane na maadui zangu. Hakuna mtu na ambaye ataweza kuivunja himaya ya giza. Ufalme wa giza hakuna mtu na ambaye ataweza kuishinda. Mimi ndiyo mimi na mimi ndiyo niko. Na tayari nikikutuma najua utaweza kuiwasilisha kazi na ambayo nimekupa mimi. Wamejaribu kuniangamiza, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na bado niko. Hiyo inakwambia nini Mama Shifuna?
Sisi ndio tuko na ushindi.
Inakwambia hata wafanye nini wala nini, wanaweza wakanituma na kunifungia, wanaweza wakanichoma na kuniangamiza, lakini mwishowe lazima nitarejea, lazima nitarejea. Na nikirejea hivi sasa, haja yangu ni damu. Kila nilicho haja nayo ni damu. Tunaelekea msimu wa umwagikaji wa damu. Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
nataka yule mtoto,
Ndio mzee wa mababu.
nataka huyo mtoto Mama Shifuna.
Ndio mzee wa mababu.
Najua ulienda kuwatafuta.
Naam. Na bado nawatafuta hadi sasa. Hata nikitoka hapa naendelea kuwatafuta mahali wako.
Naomba mnieleze mizimwi, saa ni saa ngapi? Naomba mnieleze mizimwi, mida ni saa ngapi? Naomba mnieleze mizimwi, saa ni saa ngapi? Mama Shifuna, Mama Shifuna, Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
mahali na ambapo tumefika,
Ndio mzee wa mababu.
haijalishi ni nani anatutazama,
Haijalishi nani anatutafuta.
haijalishi ni nani anaongea, haijalishi wamefanya nini, haijalishi watafanya nini, haijalishi wanaongea nini,
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
kama watakubali kuifanya dhabihu, nasi tutaifanya dhabihu kubwa kushinda yao.
Tayari tushawashinda, kwa maana watu wameanza kuchanganyikiwa, hawatambui watume tena.
Lazima tuwachanganye binadamu. Wakati watakuja kugundua kumbe mida hii yote ni Mama Malindi amekuwa ndani yake Ema, watakuwa tayari wamechelewa.
Nasi tutakuwa tumepata damu.
Ah, nanjirama o, ae, nanjirama o, ah, nanjirama o, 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 nanjirama o.
Ae najirama o, ae ae o, ae ae na ae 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 ae.
Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
sasa hivi wakati utaondoka
Ndio mzee wa mababu.
utawapata wale wapumbavu watatu, kuna mahali wamekusanyika.
Ndio mzee wa mababu.
Nenda uniletee mtoto yule,
Ndio mzee wa mababu.
nenda uniletee mtoto yule.
Ndio mzee wa mababu.
Usijali watasema nini, usijali wako na nani,
Ndio mzee wa mababu.
usijali wamefanya nini. Wewe nenda, Nenda Mama Sifuna. Nenda. Alalelelezele binti ni Kongo litini Uganda. Yeze mbona no wa. Chuku chukumba. Nenda binti yangu nenda. Nenda Mama Sifuna nenda. Nenda.